Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Kurasini Manispaa Temeke jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa Habari Maalum TV kwenye Morning Shine News ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 7 2025. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD, na machache kati ya mengi ambayo utapata kuyasikia hapa, huwa hapa ni muktasari wake. Rais Samia kuzindua bandari kavu Kwala, SGR kuanza kusafirisha mizigo hadi Dodoma.
Itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile.
Na Waziri Ndejembi aagiza mjane kukabidhiwa nyumba yake ndani ya siku 14.
Moja, aidha wewe umevacate property ya mama siku 14, ama mama hapa apewe kila ushirikiano wa kuja kukutoa kwa nguvu.
Pia tutapata kusikia mwenyekiti wa kamati ya maafa Sumbawanga azindua mafunzo ya usimamizi wa maafa.
Na siku ya leo Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP imeona ni bora kutujengea uwezo kamati elekezi na kamati ya wataalamu.
Naam, karibu sasa tupate kutizama na kusikiliza habari hizi kiundani zaidi, na moja kwa moja tuanze na habari kubwa ambayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya siku moja mkoani Pwani tarehe 31 Julai 2025, ambapo atatembelea eneo la bandari kavu ya Kwala na kuzindua rasmi huduma za kisasa za usafirishaji wa mizigo kwa treni ya mwendokasi SGR. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema maandalizi kwa ajili ya ujio wa rais yamekamilika na kwamba ziara hiyo ya kihistoria kwa mkoa wa Pwani na taifa kwa ujumla. Kutoka huko mkoani Pwani wilayani Kibaha, tupate kusikiliza na kutizama taarifa hii kiundani zaidi.
Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Kwa pale kwenye bandari kavu yetu ya Kwala, Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi wa bandari kavu hiyo. Na kimsingi bandari kavu hiyo ina uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku na takriban makasha 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona sasa tunaongeza ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini na urahisi wa usafirishaji na uchukuzi. Na kimsingi kwa kuwa na bandari kavu hiyo kutaweza kupunguza msongamano wa makasha kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa 30%.
Lakini Mheshimiwa Rais pia atakapokuwa kwenye bandari kavu ya Kwala atapata nafasi ya kupokea mabehewa 160 ya mita geji, hii reli ya sasa hivi, reli ya kati. Kuna mabehewa yaliyokarabatiwa 20, lakini kuna mabehewa mapya kabisa yaliyonunuliwa na serikali 100. Kuna mengine tumekarabatiwa na wenzetu wa Shirika la Chakula Duniani, na lingine tumekarabatiwa na Wakala wa Uwezeshaji wa Ushoroba wa Kati, hayo 40 na 60. Kwa hiyo ataweza pia kupokea mabehewa ya kwa ajili ya reli ya kati au mita gauge 160.